Habari mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu kinachokujia kila siku ya saa 2 usiku, kipindi cha Lesoni Juma Hili. Ni mwongozo wa kujifunza Biblia unaokujia wewe kupitia Sakina SDA YouTube channel, na nipende kukaribisha katika kipindi cha leo ikiwa ni siku ya Jumatano. Kabla ya kufungua kipindi chetu, ningetamani mpenzi mtazamaji wafahamu pia tunaoshiriki nao kipindi hiki. Kwa majina binafsi kama mwenyekiti naitwa Witness Mzirai na tuko na ndugu
Brian Gituka.
Edwin Mutale.
Okay, karibu sana katika kipindi hiki. Tunaendelea na siku ya Jumatano, nikukaribishe kwa ajili ya ombi. Tuombe. Asante Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kuwa imekupendeza tena siku ya leo tupate kusanyika hapa na kutana tena kwa ajili ya kipindi hiki. Kuwa pamoja nasi, tuongoze tukapate kujifunza yale yote yaliyo sawa na mapenzi yako na makusudio yako. Ni katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu. Nadhani nikurejeshe nyuma kabla tujafika katika siku ya Jumatano. Siku ya Jumanne tulikuwa na kichwa cha somo kinachosema Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi ni katika lesoni ya juma hili zima yenye kichwa cha somo kinachosema kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, na fungu kuu likiwa ni Zaburi ya 137 fungu la 4 linalosema tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Ni swali, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Katika sehemu ya utangulizi tulikwisha kukuambia mpenzi mtazamaji ni maana ya nchi ya ugeni na uhalisia wake katika maisha ya leo, lakini pia tulikwambia namna gani wimbo wa Bwana unatumika katika siku hizi za leo. Lakini pia tulijifunza siku ya Jumapili iliyokuwa inasema siku za uovu, siku ya Jumatatu iliyokuwa inasema kuchungulia kaburi, na siku ya Jumanne yenye kichwa cha somo kinachosema Mungu yuko wapi. Katika Mungu yuko wapi tulipata kuona namna gani mwandishi wa Zaburi, tulipewa Zaburi elekezi, namna gani alivyokuwa anaandika mafungu yake kwa uchungu na namna gani ambavyo Mungu alionekana kutokuwepo na kutokujibu maombi ya wanawake na watu waliokuwa wakionekana hawana hatia. Katika siku hiyo tulijifunza ya kuwa Mungu ni hakika ya kuwa anajibu, na hata kama kuna kipindi unakipitia anaonekana kutokuwepo katika maisha yako, anaonekana anakuwa haonekani katika maisha yako, Mungu anakuwepo na anatazama kila kitu ambacho kinakuwa kikitendeka katika wasaa huo, na ni hakika ya kuwa yote ambayo unakuwa unayapitia katika wasaa huo anakuwa anayatazama, na ni hakika ya kuwa anaandaa majibu kwa ajili ya kitu hicho. Kwa hiyo tusivunjike moyo au tusikose tumaini tukaamini labda Mungu haonekani au hayupo katika matukio ambayo sisi yanatukumba. Basi tunyooke moja kwa moja katika siku ya Jumatano. Niliwaacha na swali kama mnakumbuka. Kichwa cha somo kilikuwa kinasema ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote ni swali mwandishi alituacha nalo na mimi pia niliwaacha nalo wapenzi watazamaji. Fungu la leo tunaelekezwa katika sura ya Zaburi 77 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wake ule wa mwisho. Ndipo somo la leo lilipojikita zaidi. Basi pasina kupoteza muda, ningependa kukaribisha wenzangu hapa wapate kuzungumza mawili matatu katika siku ya Jumatano. Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote, hili ni swali. Basi ndugu Brian, karibu kwa ajili ya siku ya Jumatano, tueleze mawili machache uliojifunza katika siku ya Jumatano.
Naam, asante ndugu mwenyekiti. Kichwa cha somo cha siku ya Jumatano inasema ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Naam, ningejaribu kuiweka kichwa hichi nikaongezea neno je mwanzoni. Je, ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote? Ukisoma somo la Jumatano inajaribu kuonyesha katika sura ya Zaburi ya 77 kwamba ni mtunga Zaburi anapolalamika na anapoangalia hali yake alionayo kwa wakati ule, akiangalia kwamba kana kwamba Mungu hatendi katika shida ambazo anapitia. Naam, kuna maswali ambayo anajiuliza ambapo ukija kusoma ndugu zangu hapa ambao tuko pamoja, lakini pia hata msikilizaji ambao uko nyumbani, haya maswali huenda nao ukawa unajiuliza, huenda sio kwa kinywa chetu, lakini katika kutafakari kwetu, katika matokeo ambayo yanatokea katika maisha yetu, huenda nawe umejiuliza haya maswali. Sikia haya mafungu kuanzia Zaburi 77 fungu la 7 hadi fungu la 9. Inasema, je, Bwana atatutupa milele na milele? Hata tenda fadhili tena kabisa? Rehema zake zimekoma hata milele? Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote? Mungu amesahau fadhili zake? Amezuia kwa hasira rehema zake? Yaani kuna wakati ambapo tunapitia changamoto katika maisha yetu na kana kwamba hatumuoni Mungu akitenda. Tunapitia katika magumu ambayo huenda tunafikiria kwamba Mungu hayupo. Lakini je, uhalisia haya mambo yakoje? Ukisoma Zaburi ya 77 utagundua kwamba mwandishi wa Zaburi anajaribu kuelezea kwa namna ambayo mambo hapo nyuma yalipokuwa magumu, lakini anapoangalia kwamba tumaini lake liko wapi, anapata tumaini kutoka wapi?
Fungu hili, Zaburi hili inachukua muhtasari wa tofauti unapoanzia fungu la 11 kusonga mbele. Mtunga Zaburi anajaribu kusogea, anajaribu kuangalia mtazamo wa nyuma kwamba huko nyuma Mungu alitenda vipi, Mungu alifanya nini. Leo hii katika changamoto ambazo tunapitia, kitu ambacho huenda kikatupa faraja, kitu ambacho kitatupa tumaini katika maisha yetu, ni ukweli usiopingika ni kwamba yale ambayo Mungu amekwisha kututendea huko nyuma. Kuna sehemu katika lesoni ya wiki hii ambapo imejaribu kueleza kwamba hatuna hofu kwa kipindi kijacho tukiweza kukumbuka yale Mungu ameweza kututendea hapo nyuma. Katika wakati huu huenda tunapitia changamoto, ni kweli, huenda hatumuoni Mungu akitenda kama vile tunavyotegemea. Lakini je, tukijaribu kutafakari uzoefu wetu hapo nyuma na Mungu, kuna mambo fulani ametutendea. Vivyo hivyo mtunga Zaburi anajaribu kupata tumaini kutokana na changamoto ambazo anazipitia kwa kuangalia yale ambayo Mungu ameweza kumtendea hapo nyuma. Naam, asante ndugu mwenyekiti.
Asante kwa utangulizi mzuri wa siku ya Jumatano. Basi ningependa pia kumkaribisha ndugu Edwin kwa ajili ya kupatia machache katika siku hiyo. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti na watazamaji wetu ambao mnatufuatilia kupitia channel yetu ya SDA Sakina Church. Somo hili la Jumatano ni somo muhimu sana katika maisha ya Wakristo. Kama umewahi kujiuliza mtazamaji, utagundua kwamba umewahi na wewe kuwa na mashaka wakati fulani, kuona kama vile ahadi za kwenye Biblia zimebaki kuwa ni stori, alafu kwenye uhalisia wake zimeonekana kama hazifanyi kazi. Imekuwa ni maswali ya watu wengi sana. Mtunga Zaburi katika ile Zaburi ya 77 ukianza na ile fungu la kwanza hadi la 6, anaanza kwa kuonyesha kilio chake juu ya ombi lake ambalo anamlilia Mungu. Na ananung'unika kama ananung'unika, analaumu, anaona kama vile Mungu hajibu. Lakini katika kujiuliza kwake ni kama vile anamuuliza Mungu, lakini anaona kama vile Mungu amekaa kimya. Kukaa kimya kwa Mungu hakumfanyi mtunga Zaburi akate tamaa. Ukienda katika ile fungu la 77 7 hadi 9, utaona huyu mtunga Zaburi anakumbuka zile ahadi za huko nyuma ambazo Mungu amewahi kuzitoa. Na Zaburi hii ni Zaburi ambayo inaweza ikawa ni msaada mkubwa kwa watu wengi leo, kwa sababu wengi sana tumekuwa tuna maombi ya muda mrefu. Mtu mwingine anaweza kukuambia kwamba nimemwomba Mungu kwa zaidi ya miaka 7, nimemwomba Mungu kwa zaidi ya miaka 8, lakini Mungu amekaa kimya. Kuna wiki moja nimewahi tukiwa najadili na mtu amewahi kuniambia kwamba mbona kama hii stori za kwenye Biblia ni nzuri sana sana tu na zimejaa ahadi nzuri na zinatendeka vizuri, lakini mbona kwangu mimi hazifanyi kazi? Yaani huyu namlinganisha na mtunga Zaburi. Kwa hapo mwanzo mtunga Zaburi anapoonyesha mashaka, lakini kuonyesha mashaka hayamfanyi aweze kukata tamaa. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakikata tamaa wakiona maombi yake aliomba kwa muda mrefu hayana majibu. Anaona kama vile Biblia imebaki kuwa story. Mwandishi anajaribu kutusisitiza katika Zaburi kuonyesha kwamba pamoja na changamoto ambazo wanadamu tunapitia, hatupaswi kuweza kukata tamaa. Changamoto zinapaswa kuweza kuendelea kutusogeza kwa Kristo. Hatuwezi jua kwa nini Mungu wakati huu amekuwa kimya katika jambo lako. Unaweza ukafikiri kwamba amekutenga, lakini Mungu yuko pamoja nawe. Na ukiendelea katika Zaburi ile 77 fungu la 19, unaona kwamba anaonyesha kwamba Mungu kama vile achunguziki katika mawazo ya mwanadamu, na Mungu ana njia mbalimbali ambazo anaweza akazitumia kuweza kuhakikisha anamjibu huyu mwanadamu ambaye amekata tamaa. Na kushauri ndugu mpenzi mtazamaji, usikate tamaa, hasa pale changamoto zinapokuwa kubwa sana. Najua unaweza ukawa unatafakari katika maisha yako ni mambo gani ambayo umeomba kwa muda mrefu lakini unaona kama vile hayana majibu. Je, hiyo inatosha kuweza kukufanya wewe ukate tamaa juu ya Mungu? La hasha. Ninapaswa kuendelea kumsogelea Mungu licha ya changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea kunikabili. Mungu aendelee kukusaidia utafakari zaidi na zaidi ili usiweze kutoka mikononi mwa Mungu.
Asante sana ndugu Edwin. Mpenzi mtazamaji unayezidi kutufuatilia katika SakinaSDA YouTube channel, na ikiwa ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza lesoni ndani ya juma hili, nipende kutia moyo katika somo la siku ya Jumatano, ikiwa ni ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Naam, hata kizazi hiki ahadi ya Mungu haijaisha, kama alivyokwisha kuahidi kipindi cha nyuma. Sisi tukiwa kama wazao wa Ibrahim, tukiwa kama Israel ya leo, ahadi ya Mungu haijaisha. Ni kuna swali hapa chini ukiangalia katika lesoni yako, Sehemu ya mwisho kabisa. Kuna swali linasema, fikiria juu ya nyakati zilizopita wakati Bwana alipotenda kazi katika maisha yako. Ukweli huo unawezaje kukusaidia kukabiliana na chochote unachokabiliwa nacho sasa? Fikiria juu ya nyakati zilizopita wakati Bwana alipotenda kazi katika maisha yako. Ukweli huo unaweza kukusaidiaje kukabiliana na chochote unachokabiliwa nacho sasa? Mpenzi mtazamaji unayezidi kutufuatilia, ukichukua muda na ukatafakari juu ya hili swali, ni hakika ya kuwa hata maombi yako au mashaka na kutokukosa tumaini kunaweza kukaisha. Maana ni swali ambalo linatukumbusha wema wa Mungu wa kipindi cha nyuma katika maisha yako, rehema za Mungu wa kipindi katika maisha yako kipindi cha nyuma, lakini pia na wakati huu wa sasa hivi, kwamba kama kipindi cha nyuma alionekana katika maisha yako kwa namna moja au nyingine, kwa nini kipindi hiki asionekane? Naam, hiyo ilikuwa ni katika siku ya Jumatano.
Mwenyekiti, katika hilo swali utagundua kwamba mara nyingi pale ambapo tunakumbana na changamoto, wengi sana tunasahau mambo ambayo Mungu amewahi kuyatenda katika maisha yetu. Sasa ndicho hicho ambacho mwandishi anajaribu kutuonyesha na kutuuliza katika swali, kwa sababu pale ambapo changamoto inakuwa kubwa, mtu anafuta yale mema yote mazuri ambayo Mungu amemtendea. Sasa mwandishi anajaribu kutukumbusha sasa, pale ambapo utapata changamoto na ukaona kama vile ahadi za Mungu katika changamoto nilionayo sasa kama vile zimepotea, zijibiki, ni wakati ambapo ninahitaji sasa kukumbuka yale mambo, mibaraka yote ambayo Mungu amewahi kuitenda katika maisha yangu, ili iweze kunisaidia kuweza kusimama katika wakati niliopo sasa.
Asante sana ndugu Brian, kabla tujahitimisha siku ya leo, labda kama una neno kitu cha kuambia mpenzi mtazamaji anayetufuatilia.
Yaani nadhani jambo la kuongezea hapa ni kwamba nachokipendea kitabu cha Zaburi inaongelea uhalisia wa maisha. Yaani haiongelei kana kwamba ni vitu fulani nadharia, hapana. Mtunga Zaburi anapitia kipindi ambacho anaelekea kukata tamaa. Lakini tofauti yake, yani naweza nikasema tofauti ya mtunga Zaburi na sisi Wakristo wa leo ni kwamba hana kawaida ya kwamba anaangalia changamoto tu, hapana. Anaangalia sehemu ya kutoa tumaini. Anajaribu kukumbuka pale ambapo Mungu amefanya nini, alikwisha kumtendea.
Ametenda.
Na nadhani iwe tu ni kama changamoto kwetu, hebu tujaribu kuangalia hivi katika Mungu ambaye ametutendea ni mangapi, na tusifikirie kama jina tu, hapana. Nampenda mtunga Zaburi anapoiangalia somo hili na neno ambalo limetumika kwenye lesoni katika Zaburi ya 73 fungu la Zaburi ya 77 fungu la 3 ikisema kwamba nalipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika. Neno fadhaika hapa linakuja kuhusishwa na neno hamaa kwa Kiebrania ambapo inazungumzia msukosuko. Yaani mtunga Zaburi anajaribu kuangalia hali yake, anaangalia kwamba ana msukosuko ndani yake kutokana na changamoto anazopitia. Lakini anapokuja kupata tumaini, utasoma katika Zaburi ya 77 hiyo hiyo fungu la 10 na fungu la ngapi? Fungu la 16. E Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka. Anajaribu kuhusianisha kwamba msukosuko aliokuwa nao na msukosuko ambao taifa la Israeli lilikutana nao, Mungu aliweza kutuliza hata vilindi vya maji navyo vikamkimbia mbele yake. Hili linaweza likanipa tumaini hata katika changamoto zangu kwamba kama Mungu aliweza kutenda hapo nyuma, basi na hata sasa atazidi kutenda.
Asante sana ndugu Brian. Mpenzi mtazamaji, tukuache na mfano wa Asaf aliyekuwa ni mtunzi wa Zaburi ya 77. Alikuwa ni mtu ambaye alionekana kulalamika mara ya kwanza na wakati ana present changamoto zake katika maisha, lakini baadaye anakuja kutambua wema wa Mungu katika maisha yake na matendo makuu ya Mungu. Anakuwa haishii tu katika changamoto kama alivyokwisha kusema ndugu Brian. Basi tuondoke na hilo kwamba katika maombi yetu tusibezi sana kwenye nyakati ngumu ambazo tunakuwa tunapitia, lakini pia tukumbuke nyakati ambazo zilikuwa ni bora na njema, zilizojawa furaha na amani katika maisha yetu. Naam, ilikuwa ni siku ya Jumatano ambacho ilikuwa na kichwa cha somo kinachosema ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Ahadi yake haijaisha, inadumu milele na milele, na hata sasa inazidi kutenda maisha, inazidi kutenda kazi katika maisha yako. Karibu katika lesoni ya siku ya kesho ikiwa ni Alhamisi, na pengine nikupe tu utangulizi. Kichwa cha somo kinasema wenye haki wasije wakajaribiwa. Wenye haki Wasije wakajaribiwa. Ni somo la kesho siku ya Alhamisi. Mpenzi mtazamaji, usikose, zidi kufuatilia kipindi hiki kinachokujia kila siku ya saa 2 usiku, lakini pia ikiwa ni katika YouTube channel ya SakinaSDAChurch. Kwa heri, tupate ombi. Tuombe. Asante Mungu kwa wema wako na fadhili zako kwa mara nyingine tena. Tunakushukuru kwa kuwa umetuongoza sisi, lakini pia na anayetufuatilia, na umekuwa kielelezo katika kututia moyo katika juma hili zima. Tunakwenda kutawanyika na kuwa na lesoni katika siku ya kesho kwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amen.